Katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava ama muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania, kuna baadhi ya majina ambayo huwezi ukapita bila kuyataja, nikimaanisha katika mafanikio yake huwezi kuacha kutaja majina hayo. Kuna majina ya mastaa wengi sana ambao kwa namna moja ama nyingine wamechangia ama wameshiriki kufanya muziki wetu ukafika mbali sana. Lakini CEO mmiliki wa EFM pamoja na TVE, namaanisha Bwana Majizo, ni miongoni mwa vijana wa mwanzo kabisa kufanya harakati za kukuza mziki wetu hasa katika mahadhi ya kupigwa katika clubs tofauti tofauti. Nikukumbushe kama wewe umeanza kufuatilia mziki jana ama ulikuwa ulifahamu hii, mziki wa zamani kwa Bongo Flava asilimia kubwa ya wasanii walikuwa wanategemea shows. Mbali na shows, lakini pia ili mziki wako ama ili msanii aweze kupewa show ni lazima mziki wake uchezwe club. So ma DJ walikuwa na nafasi kubwa sana ya kuwatangaza wasanii wetu ili waweze kupata platform tofauti tofauti za kupata shows, lakini pia kupewa heshima na baadhi ya watu tofauti tofauti na mambo kama hayo. Sasa Majizo career yake ya kwanza alianzia kwenye DJ kabla hata ya kuja kumiliki kituo cha redio, na alikuwa ni DJ kutoka mtaani, baadaye akawekwa redioni, redioni tena akarudi mtaani na mambo kama hayo. So ni moja ya vijana ama wakongwe ambao Bongo Flava inawaheshimu na watu wanaojua mziki pia wanawaheshimu vivyo hivyo, kwa sababu tayari wamekuwa na ile tunasema legacy, wameshaweka mizizi yao huko. Na juzi kati alishare moja kati ya ujumbe kwamba anatamani arudi kwenye yule Majizo wa DJ kipindi fulani. Mambo yakabadilika, pesa ikakubali, akamiliki kituo cha redio ambacho pia baada ya kuja ikawa ni kusupport vipaji vya mtaani. Singeli ikaibuka kwa kasi kubwa sana kupitia media yake. Sasa leo si Singeli peke yake, ameamua kurudi hata katika upande wa Bongo Flava na kushare na sisi moja ya story kubwa, nzito na yenye hisia kwa namna moja ama nyingine. Tunajua na kufahamu vizuri kwamba msanii Marioo ameachia album yake, tracklist ya album, lakini namba moja song ambayo wimbo namba moja katika album hiyo unaitwa My Life. My Life ni inspiration song, lakini pia umejaribu kuelezea hisia za maisha yake binafsi Marioo, lakini pia amewakilisha vijana wengi wapambanaji, vijana wengi wa Kitanzania ambao wanaishi chini ya hiyo $1. Katika My Life kazungumza mambo mengi, japo pia display ya video yenyewe ambayo ameiachia, nikimaanisha video ya My Life, inamuonyesha kijana mmoja ambaye maisha yake yanaanza kuhaswa akiwa garage, anawaimbia washikaji garage, wapo wanaoamini kwamba atakuja kutusua, lakini wengine wanambeza na kumdharau. Na ni maisha halisi ya Marioo ambaye yeye pia kipaji chake kilianzia huko garage. Tunafahamu wasanii wengi wameanzia chini, wakiwemo akina kwa mfano akina Diamond Platnumz wameanzia mtaani, akina Harmonize wameanzia Kariakoo huko, akina Ibra wameanzia kwenye umachinga, bado akina Marioo ndo hivyo garage, na wasanii wengi ambao wana story zao na nyimbo za namna hii. Country Wizzy na yeye alitoa ngoma moja akiwa na Marioo vile vile, bonge moja la goma. Sasa Majizo ameguswa na nyimbo ya Bwana Marioo na alikuwa na haya ya kuzungumza. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika ujumbe mrefu sana ambao uligusa hisia za watu wengi, nami nitakusomea kama ulivyo pasipo kuongeza wala kupunguza neno lolote lile ili uweze kuupata kama alivyokusudia Boss Majizo. Na nukuu: nimetazama video ya wimbo mpya wa Marioo, wimbo unaitwa My Life na ni wimbo namba 1 kwenye albamu yake. Umenitafakarisha sana na kunikumbusha maisha nilikotoka hadi sasa. Nimesikiliza mara nyingi sana hii audio na nimetazama video pia, inanipa hisia kali sana. Akaendelea akasema, nakumbuka kumbukumbu za haso, kutaka au kukatishwa, kukata au kukatishwa tamaa, kukataliwa na mengine, lakini kubwa kuamini kwenye ndoto tulizokuwa nazo, kuamini kwenye vipaji vyetu, kuvipa nguvu na kumwomba Mungu. Yule dogo kwenye ile video japo amemwakilisha Marioo kwa maana ya kuonyesha maisha aliyoyapitia kutoka garage hadi kuwa star, namuona ananiwakilisha mimi pia. Namuona pia akiwakilisha wapambanaji wengine ambao bado hawajatoboa.
Na kuwapa nguvu kwamba msichoke, msichoke wangu mwanangu. Siku inakuja mtashangilia na kushangiliwa. Itabidi tu mshikilie ndoto na malengo yenu, mpige kazi sana na nguvu na mtangulize Mungu. Marioo, asante kwa kuongelea maisha yangu. Bila shaka The Kid You Know, jina la album, itakuwa album kali sana. Huyo ni Majizo na hicho ndicho alichokizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram kama appreciation kwenye ngoma ya Marioo inayoitwa My Life. Kwanza kabisa ni appreciation kubwa kuonyesha ni kwa namna gani wimbo wa Marioo umegusa maisha ya watu wengi. Na hii inatoa nguvu ama kuridhisha ama kutoa mtizamo na kuwahamasisha baadhi hata ya vijana kwamba yo, msituone hapa tulipo sasa leo hii, nasi tumetoka huko huko katika kupambana, nasi tumetoka huko huko katika kujitafuta. Hivyo msiache mnachokifanya, endeleeni kufanya zaidi ya hapo mnapofanya leo. So ni kitu ambacho kiuhalisia binafsi naamini imempa nguvu Marioo, kwa sababu hata yeye mwenyewe kwenye comment yake ambayo amekuja kucomment pale ameshukuru vile vile, na ni kitu ambacho kiuhalisia lazima mkurugenzi, tunajua tena mkurugenzi wa kituo cha habari kabisa anakutolea appreciation kama hiyo, si kitu kidogo. Lakini pia hii inatupa nguvu sisi vijana tunaopambana kwamba jamani, maisha si mteremko, lakini pia maisha hayatakiwi kuyakatia tamaa. Haijalishi tunapitia ama tunakutana na magumu kiasi gani, bado tuna nafasi ya kushinda, bado tuna nafasi ya kupambana, na bado tuna nafasi ya kupata kile tunachostahili, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni wetu sote na Mwenyezi Mungu ni mwema muda wote. Hakuna asiyefahamu wala hakuna asiyejua kwamba God is good all the time. Hiyo iko wazi kabisa. Haijalishi unapitia nini, una changamoto gani, bado Mungu ni wetu sote na tuna nafasi ya kufanikiwa katika Mungu. Lakini nimependa msisitizo aliouacha pale mwisho Majizo kwamba kikubwa ni kufanya kazi kwa bidii, kujituma, lakini kumtanguliza Mungu mbele yetu. Of course, kila mmoja kwa imani yake anaweza kawa anafahamu ni kwa namna gani Mwenyezi Mungu amemsaidia kufika pale alipo. Kila mmoja kwa nafasi yake anafahamu ni kwa namna gani imani yake kwa Mungu wake imemfanya kuwa yule tunayemjua hii leo. Hongera sana Marioo kwa nyimbo nzuri. Kama hujaipata ndugu mpenzi mtazamaji, as I told you, Hatua TV ni sehemu ambayo inakujuza nyimbo nzuri, mziki mzuri na kufurahia wasanii wa nyumbani. Nyumbani kwanza, that's our slogan. So nenda kaicheki ngoma ya Marioo inaitwa My Life, kuanzia audio na video. Ni nyimbo moja ambayo inazungumzia maisha ya Mtanzania wa hali ya chini kabisa, kutoka katika hali ya kupambana mpaka kuja kufanikiwa. Amini hapo ulipo nawe kwa sasa unaweza ukainuka na kufanikiwa katika viwango ambavyo hata sisi tunaokufuatilia, sisi tunaokutazama tukashangaa zaidi ukuu wa Mungu kupitia wewe. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia. Then share na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Ciao.